Mimi nakuya hapa niko na rafiki yangu mmoja. Ananiambia mtafutia mke wa kuoa. Sasa mimi nakuya hapa jole mdogo wako Esther. Njo mwenyewe mimi naona mie anamfaa ule jamaa.
Sawa.
Juu comportement yake na waka bien, na kwa comporte mzuri mbele ya watu. Success mimi napenda ongee na yeye, umwambie vya maana juu muvenkre aitike kuolewa.
Haina mambo. Ni habari ya mzuri sana tena nafurahisha. Sasa mimi niulize, ye mwenye ule mwanaume bashaonana na Esther?
Abayonana alinifuata tu mie nimutafutie jana na mimi niko mtu mwenyewe najiheshimia natubiaka na batu mzuri. Siwezi kumtafutia mwanamke mwenyewe kwa presentable.
Sawa. Sasa unajua batoto bai masiku. Ni paka nikale naye mbele chini. Saa moya apendi kuolewa. Tasikia dada, mimi napenda masomo. Oh, na hii siku ni yeye peke ndio mwamuzi. Akisema kuolewa anaolewa. Akisema kukatala na katala. Kumbe nikale kwanza naye chini uniachie hata muda wa leo na kesho niongee naye itakupatia jibu.
Sawa, antoka mimi ndashukuru sana ukifanya vile juu mimi nakutumainia, ndio maana nitangusha jina lako sema nenda kwa Sir Marie.
Oh.
Sisi mimi naenda.
Merci sana. Karibu.
Naenda na nadhani tuongea naye natia tumaini kwako. Sasa mimi naenda ubaki bien, ubasalimie.
Haina hata shida.
Usalimie naye mwenyewe. Kama nje ubaki bien kabisa.
Karibu tena. Karibu.
Sawa.
Usipata na. Ona Esther, shakula bilato kabisa. Omo pale utoke na kiti. Omo kale pale pale kuchi. Ah. Tochosha bado na kufulu. Okay, habari hapa ni hii. Nafaa bien. Wewe ndio mwanaume uko hapa. Kunatoka mgeni ananifuata hapa. Ule rafiki yangu ule Franki. Anasema kama iko na rafiki yake na iko natafuta bibi wa kuoa, hapendi kwenda kunyumba ingine, anapenda paka kunyumba yetu. Na mwanamke ni nani? Estere. Sasa wewe ndo mwanaume. Unaona je mambo ya Estere?
Sawa dada. Mimi sina mingi ya kusema. Kwa kusema ni yeye mwenyewe ndio kuolewa.
Dada, niko tayari. Niko tayari kuolewa, lakini tunaona mie niko hapa. Siwezi penda mwanaume mwenye iko wa kidunia. Naweza penda kama iko mbia Mungu na isa mie hivi. La sava, naweza mwitika na tutaishi.
Utaolewa?
Eh, kama iko mbia Mungu. Sawa.
Kwani mbele utayarishe chakula tukule.
Sasa tatarishia hapa nje, si tukulie mnyumba hata misi ya kula.
Ah, dada na wewe mbona penda sana msemelea?
Tuende mnyumba bwana.
Na upatia 5 jours, 5 jours. Shapata ile ya watu rudishi. Kama uirudishi wallahi utatoka mwibo nyumba. Wepeke mama magode ya madele. Bia mingi ya madele. Wepeke vitu 200. Ni nini? Makuta yangu logota. Makuta yangu tafuta je watoto yangu kesho ba kwa fasi mzuri. Hapana kila siku kuningisema dépense ina maana. Hivi nyumba wallahi utatoka mama yangu hivi ni bwana. Utatoka hivi nyumba.
Bwanangu, sasa unaniambia mie nikaenda tafuta ile makuta kwetu, taitosha wapi? Wewe peke unajua ari yenye tuko naishi kwetu, tuko ba maskini. Kisha mie niende tafuta ile makuta, taitosha wapi? Wewe ndio bwanangu akunisaidia puke nipate ile makuta. Mimi sina kwa kutosha ile makuta.
Ungejua vile ungefanya hivi yote unafanya. Ungejua vile kama se kwenu mko na hivi mko hivi na hivi. Ungefanya vitu unafanya. Vitu kwa lumiza sana kurosikali tena akili sawa. Kila siku kufikiria neno mwana mmoja kila siku. Haupendi kusikia. Kisha kwambia neno yangu ya mwisho njoo ile 5 jours makuta yote kama irudie huko natoka mwa nyumba. Unarudia kwenu unatafutia makuta. Hapana hapa pangu.
Nishakwambia vile. Na kama upendi kufikiria juu ya hilo, utaingia mwesheki wewe ule.
Mungu wangu. Unisaidie basi, mimi nitafanya juu ya makuta. Sina hata mwenye atanisaidia juu ya makuta. Kwa tunakwari ni mbaya. Tatosha wapi makuta? Mimi sina, Mungu nisaidie.
Amen.
Karibu mama.
Merci, mbele atoka tutanguze maombi. Shida. Asante Mungu kwa kutulinda, uliniepusha na kila mabaya yote ya munjia ya Jehova. Ukanifikisha mahali pemi napoelekea salama. Naomba maongezi namletea rafiki yangu Mungu, tutangulie ndani yayo, iwe na uwezo, iwe na upendo ndani yayo na usalama. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Ame. Hivi naletea matabiri. Jowa ukosaki matabiri.
Charlie. Sawa basi. Basi Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu hakuna kitu. Bila Mungu hatutaishi. Sawa. Nikupe habari niko. Yenyewe inanitosha kwetu mpaka hapa nafika kwenu. Jana mimi nilikuwa kanisa na kakaangu. Kumkuta dadangu shekala. Pakiti nje. Oh, Esther kimaliza kushanji nguo kuya tuko na bezo ya kuongea na wewe. Sawa dada, mimi naingia mnyumba. Natoka. Mwite na kakaangu. Sikaka katoka nje. Oh, kulikuwa banaume banakuwa hapa, balikuwa hapa sema banatafuta mwanamke wa kuoa.
Usiniape.
Banatafuta mimi sana nasikia mwanamke wa kuoa kwa kanipika pu. Nikasema ye, nani tena? Na mwanamke wa kuoa ni wewe Esther. Ni eh? Sasa ndio akamwambia kakaangu, na wewe ndio mwanaume. Unasemaje? Kakaangu asema hapana. Mimi sina vya kusema. Kakaangu nitupia kabumbu. Yeye peke ndio kuna maamuzi.
Na kule kuoleka unapenda.
Mimi nikamwambia hivi dada, mimi niko tayari kuolewa mwanamke nikuolewa. Auolewi dada, donc Mungu anakutupa. Mimi kamba dada sawa taolewa. Siwezi katala kuolewa, taolewa. Mais en condition ule mwanaume akwambia Mungu. Asiku garçon wa malienge kidunia hapana. Akwambia Mungu samie. Donc là ça va. Dada akasema okay, ni sawa. Sasa rafiki yangu kile kinaleta pale nini? Unaona bali niambia sasa ni garçon mwenyewe kwa eh? Évoluer hein, garçon wa kizungu kizungu. Sasa rafiki yangu siwezi kwenda hivi na mabitambala eh, hata wewe peke hivi. Hein? Hata malgré sizoe kutembea kichwa wazi hein? Nilikuwa hapo nipele pantalo yako déchiré ile. Ile kwa ma déchiré déchiré hivi na ka gen kale. Na
Wewe yule.
sina siku tu moya.
Sasa bwana anakupenda ni comportement yako, muvalio wako. Bikawae.
Mimi si ya monaka.
Maika moyo monaka njoo unaenda tu.
Una bona njo nidécourager. Mimi nakiwa kufuata wewe rafiki yangu. Ah, Charlie. Nipashe ile pantalo yako ni muwe, anione bien. Nitoshi kwa mavazi ya kanisa.
Okay. Mimi sina pantalon, mimi niko na jupe ya mfupi tu. Na ile jupe nitaivala mwenyewe.
Ah. Baya macha vile Charlie, acha roho mbaya rafiki yangu. Maisha ni kusaidiana. Mimi nakiwa kulomba nitaivala tu ni siku hii. Siku hii. Moya iko ta 2 jours. We ni byako.
Okay mama.
Mimi nikuvala tu mara rafiki yangu nisaidie.
Nakusikia, usianze kunisomea na maverse yenyewe na kuchoka nikuletee.
Bwana alisema mapendo ndio kila kitu.
Hechina bwana. Ile bwana gari mama na yuko.
Sasa mimi naipenda rafiki yangu uko sawa. Sasa nilikuwa napenda nikwambie hivi Charlie, ai? No, mimi ndio wewe, ndio mimi, eh, rafiki yangu. Sitaweza kwenda mimi peke ile siku. Tapenda na wewe pale. Donc kifupi ile siku ifo na wewe kuwe.
Tena kwako niko na mamisheni zangu, so unajua tena.
Ah, Charlie.
Okay, mimi nitakuwa tutaenda.
Sawa, haina hata probleme. Lakini usinikosee.
Ah, tusinanijua tu tena mimi.
Sawa. Mambo. Huyu Mungu. Atakapiga mimi naenda.
Okay, mama.
Naenda sikulaka tena kanisa.
Okay.
Au nisindikize?
Wewe uende.
Sawa, bye.
Hii mambo ya Bakristo.
Odi. Odi. Odi.
Karibu, ni nani?
Eh, ni mie.
Karibu.
Merci, mnashinda.
Ndiyo.
Bwanako.
Yeye yuko mnyumba.
Mtie naye.
Papa Frank. Papa Frank.
Masheri.
Leo nakutafuta huko nje.
Mama, ni wewe?
Ni mie.
Karibu tena.
Merci.
Ah, njoo unakuya.
Eh?
Sinaona bia bamba nikwambia ukuya après une semaine unakuya tena leo jeudi unakosa tu 2 jours une semaine nani unakuya?
Kaka, nafuata makuta yangu hapa, mimi sipendi hata maexplication mrefu mrefu.
Makuta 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 makuta. Nilikwambia makuta unisubirie makuta utapata.
Mwani semanga ni kesho hadi iko wewe. Ha?
Jeudi. Mais ndio leo ndo jeudi, mais unaona tena mambo ya maisha iko nguvu masiku.
Hapa hakuna kia maisha wala kia nini. Ule bibi yako aisha nihangaisha hivi na wewe tena uikalie kunihangaisha. Ha? Hata sheria yako yenyewe. Nipashe makuta yangu hapa mimi niende.
Sasa kumbe tufanye hivyo. Mie hapa niko kwanza na nani, unaona maisha yangu, kamata kwanza hii nani. Ndio hii nyingine tutaenezea. Ha?
Makuta yangu ishagawia, mtu akana nipashaka pashaka vile vipande.
Kamata kwanza hii mwa.
Mimi eske kule kwa nitenda natenda kubeba vitu vya benye vya deni juni yake nipitishe huko.
Hapana, hii ndio mwisho. Donc après 3 jours ukiwa utakamata 8000 francs yako.
Okay, nikie nibebe makuta yangu yote yenyewe.
En tout cas mama utakuta yote nenea. Nenea 8000 francs hivi. Ah, pamoja wako hapa. Batuchoshe mwa kabisa. Ah, akopeshe emio ye mwenyewe tena mabegi ya madele, yani sijui. Mwanamke atanichosha.
Mshinda
Ah, salama.
mkubwa. Situona kuya tunaona vile siku tupashia ishenea.
Ah, makuta sieneza. Ndio une masikio yote nekala lakini bila kunipigia ni telefone ni message. Makuta sieneza.
Sasa uyo kule kukazi banakuwa sema kesi makuta ndo tulibeba. Sasa tukua kia leo tupashie mikanda parcelle sisi tudepose kule kukazi. Puke baminie sasa.
Nani Belinda? Belinda? Belinda!
Abe chérie.
Shenyo. Wao wanakuya sasa.
Dada, sisi tunakuya sasa. Ile semene bwana wao tuambia ishenea. Tunapenda sasa tumalize vitu vyetu na sisi kule kukazi.
Ah. Najua tuko wanaume shibote. Aka tuko wanaume shibote leo kwangu, kesho toka kwako ama kesho kwa frere mwingine pale. Sikse kitu nilikuwa pena nilombe nini? Makuta misi eneza. Nalomba ko 5 jours. Je connais que nisha misubiria sana. 5 mois napita, 2 semaines napita. Mena nalomba 5 jours juu mkewe makuta yenu yote nenea. Ni makuta sifikisha yote enio.
Ndio maana naomba esikize munipatiente 5 jours.
Mkubwa, hapana kusema vile. Unaona kule kukazi beba na wazazi makuta tulibeba. Na kweli bila uko nasema pale ni realite tukichunga ile 5 jours kweli ile makuta tutaikuta kumeza.
Kisha semaka hivi hiki. Sile sisi tulishaka hivi kwa mara kimoja.
Nishakawe maongezi. 5 mois ishapita, 2 semaines inapita. Hapa inakuwa ni tunaenda tout droit objectif. Tufike objectif yetu. Succès ile 5 jours. Mimi nimekuwa kama tafuta makuta yenu yote 1 milioni ni yenu.
Na kama tukukuta makuta parcelle tunabeba.
Hakuna problem.
Unaitika kweli.
Ndio. Sinye.
Okay. Mpashe bik ma papier, mpashe signature yake.
Belinda.
Okay, mkubwa, si tunaona. Unasikia? Pour que usijilete problème wewe peke kwanza, il faut divorcer sana kule makuta ile 5 jours wanasema tukute. Unasikia?
Ita tutasema jikaza vitu pesa.
Unasikia? Unaona msikia ni mkubwa anasema.
Unasikia?
Sie
Hatuna tena kutafuta, unasikia? Ugonjwa kutafuta.
Utanifuata haitakuwa.
Okay, tabakia bien. Siko mkali.
Haya, nashukuru. Makuta utalipa na bandugu yako. Mr. Toshina ta. Baya mbele ya nyuma kulipa makuta.
Sasa hivi bwanangu, mimi nitaenda wapi? Eh? Mimi nitaenda wapi? Kwa unajua kwa mimi ndio kwangu. Unanituma niende kwetu nikatafute ile makuta. Unajua hali tuko nayo kwetu. Si tuko kwa maskini tatosha vile makuta. Wewe ndio kunisaidia lakini.
Ulisema ulikula juu ya krizi. Uende makuta juu ya krizi ya mno. Mimi sikuwa kutumia kitu. Hii makuta tafuta wewe na familia yako. Mimi nishasema makuta silipi. Ngo, nishasema silipi makuta. Nishalipa makuta mapapa. Makuta ya maemio sio kwenye ilienda, sio yenyewe ilifanya maemio sitalipa. Pia kiko nikaanza nyumba wala hivi sitafanya hata kitu wewe. Akili mbaya tu kila siku kumzungusha kila siku akili wewe.
Mimi nadhani nilimpatia dejo na dejo kweli ndio hiyo mnafika. Niliona kunikaribisha kule kwangu hapana. Na si tuko na responsable mwenyewe alibakia kama vile mama yetu, kumbe tuko hapa na mama mwenyewe ndio huyo.
Baba, karibuni.
Asante mama.
Nashukuru tena kwa vile mnafika ni kumulango, amkuingilia kudirisha. Dada, ita kwa mdogo wako.
Simlalamikie. Bandugu yangu, nashukuru sana. Mwanamke mwenye njoo ule pale aishafika.
Mashe, Mwanamke mwenyewe njoo huyu hapa.
Wapi?
Huyu hapa.
Frankie, eski mwanamke ni nikwambia hivi mimi? Mwanamke kuvala hivi mimi nikwambia mimi? Ha? Kama ni huyu mimi napenda huyu. Hapana huyu kisha anavala hivi. Huyu sio mwanamke na Frankie rafiki yangu.
Njoo Esther mwenyewe huyu.
Sikia Frankie. Kwanza huyu Esther Messi. Mimi nikwambia Frankie, uko uko mwakili yako Frankie rafiki yangu. Ha? Mbona jipe hivi Frankie? Mimi sipendi mwanamke wa hivi. Mbona sasa moto hivi rafiki yangu? Kwa hivyo nikwambia kama maneno yangu yote mwanamke mwenye kuoa, pasi kuvala hivi, huyu sio mwanamke huyu. Unasikia? Mimi nakwambia sipendi Esther, napenda sasa Charlie. Charlie anavala bien, hapana Esther huyu. Ha? Frankie, siwezi kunywa samaki isha kauka. Itavunjika Frankie. Tumetongele pembeni basi.
Sawa, twende.
Sasa wewe njoo kunaikala na mloko yako. Sasa mloko yako hii mavazi anavala. Ulikuwa naona au ulikuwa naona na wewe njoo dada wa kumpa mashauri ya kusema mloko yangu hapana kuvala hivi, uvale vazi ya mzuri hivi. Sasa shinijaribu hii mnaniletea kunyumba. Sasa bwana yeule anakatala kuoa. Sasa hivi njoo nataka kuishi muhimu mwingine wa Kalemi. Ubia nataka kutoka Songa Mbele. Au nataka kuikala dada kalala mbwe juu ya mavazi mbaya. Mtoto wa mtu ni mashauri. Bana kukataza acha kuvala ile nguo mbaya, unaacha. Nguo yako ulikuwa unavala mzuri, lakini leo babu yako kuoa banakia kukukuta na nguo ya mubaya yenyewe haistahili. Nasemaka kila siku haya. Na mipaka mashauri kila siku batoto amshikia. Kila siku mashauri. Mimi naacha kuchoka. Sasa nataka kukuacha wewe kama utakuwa kalala mbwe, uikale kalala mbwe uanze kuikala kuinje.
Mama, bila kukata. Mimi nasikia lawama yote unakuwa unanibebea mimi.
Ndi.
Unafuata. Kwani mamangu utanisamee. Hii tu manguo iko nayo hapa. Sijui kama naitosha ni wapi. Hata siku moja mimi siatosha hata makuta mimi kumuuzia hii manguo wala yeye kuuza hii manguo. Kakake sio huyo hapa. Hata siku gani yenyewe ushavalaka hii manguo pa nyumba ulitosha yo kwanza?
Rafiki yangu ndo alinipa.
Barafiki njo banatokea kwa bazazi. Sababu mashauri ya bazazi haifai. Shauri ya dada yako haifai. Bale barafiki njo banatokea bashauri bakukushauria ile njia yenyewe uko naenda.
Ujinga.
Rafiki yake mwenye anampatia yeye nguo ya mfupi, yeye anakia mudepanya. Unasikia? Na leo yeye anakia mudepanya njoo muvala mapantalo anakia mudepanya na leo anaenda pendewa.
Balikuwa bakumoa yeye, banamoa yeye mwenzake.
Mama, mama ni sio kubali.
Sasa hauyatoka mjini.
Hii herere yote ni ya dada. Pale nataka kumupika huyu. Dada amsemelee. Pale nataka kumupika huyu, dada anamsemelea. Hiyo ni makosa yake yeye. Ndio kuna muonekeza vibaya.
Sasa mwile herere yake yenyewe anafanya. Mtoto leo shanenda vibaya. Bwana shie ule bwana anamkatala. Na hapa kumlango hata ikala.
Mbebe mbio.
Hapa kumlango toka nje, toka nje wende. Toka.
Toka.
Sasa mama
Toka nje.
Toka.
taenda wapi mimi?
Wende, ende nje, atoke ende nje.
Toka, toka, toka wewe.
Wende nje.
Toka.
Wende nje, wende nje, toka.
Lamuka. Lamuka.
Wende, wende nje.
Mama tenda dada.
Ah, wende nje, wende nje. Njoo ile mambo yako napenda kuvala mbaya, wende nje.
Mama.
Evelyn. Mashimba.
Ndio.
Evelyn. Be Frank ana.
Ah, ka Frank ana kwa anatoka kidogo.
Antoa kidogo.
Ndio.
Mimi sasa sina ukuta wewe juu enjo yeye.
Ndio, mimi njo yeye.
Sasa nilikuwa pia nimwambie maneno tulienda kule kuoa kule. Banamuke maki vitu vya compliqué sana. Mwenyewe niliambiwa asukuma pantalon ndio alifanya pantalon. Mimi nikachagua mwa kikwembe. Maana ule wa kikwembe njoo alikuwa tatarajia sasa yeye ndio angekuwa bibi yangu.
Ndio. Ulifuata ubie kumchagula ule wa Kikwembe. Juu ule wa Kikwembe njo anakufaa we.
Maana unanishauria ni pendo wa kikwembe.
Ndio, penda wa Kikwembe, ule wa pantalo akufai, selo comportement yako we gisi na kujua, ule wa Kikwembe njo anakuenea we.
Ah. Huko mwakili yangu vile vile na mimi. Miko maana pale devant masi ngamchola kikwembe. Kumbe ule wa kikwembe ule kiatu ni kupeleka mwenzake. Sawa, mimi sitagawa sana. Mimi naenda utaambia Frank kama nilikuwa hapo.
Kunywa nataka chai.
Sashiba.
Tena vyo tawasalimia.
Mama Ashe.
Furuga. Wewe magonjwa ukataza usilimu kwa yangu. Ni nini mama?
Watu wanasikia labda mpaka nataka kumwambia. Unaanza tu vya kivuruga kivuruga wewe. Na kulikuwa maneno kukwambia.
Bana wata mgoli.
Utapenda.
Juu mimi hata mimi nataka nisikie hata siku nyingine ya kubabeba bwana babatu.
Ndio kwa vile nikwambie. Bali tu bila kukabulwa mkono. Unapenda vile vile.
Mibali yako nifurahisha ni maana kuanziaga tu. Kuona za
Mwenye bahati yake anasema valio wala nini?
uko na bahati wewe.
Angu wangu utapenda.
Ndio anakuchagua wewe. Ah, ona. Tabani ile best ile inachana babako. Kwa nitakuosha bure.
Wewe kule upenda kwa makuta kwani unataka kunishangu.
Ah bwana. Ile vest itainyuka ile. Iturusha tu prepare nini? Unatuvalia nini? Soutien.
Mwomba na wewe acha vyako.
Ah, tushashiba mama.
Wewe mchonge tu mpate makuta mkule mali.
Eh. Ndio tuko nataka kuolewa.
Aolewe ndo bien mama.
Karibuni tena.
Asante
Mshukuru huru. Ila hatujui kiini cha ujio wenu.
mama. Myomba tunakuya c'est juste kumiona mutuone na tumijue zaidi paske naona hii maisha ya kuikala chini ya miti na bien succès na tufike hapa leo tutukuone muyomba yeye mwenyewe declare hapana kwetu mke muone kwanza muyomba ndo na ya mila ya kwetu.
Na mimi ndio miomba.
Muyomba si tunakuya hapa ni tulimupenda Charlie na tushamchagula na bwana mwenyewe njoo hapa. Succès tunakuya hapa ni mutuone naye mwenyewe atuone. Après une semaine, 2 semaines tutakuya tujiweke wazi na quelque chose. Juu tunapenda tutie heshima mfamilia.
Mna nini ya mfichama?
Sio kufichama, mais hii ni façon ya kwanza kujiweka wazi na polepole na tuyafichama mpaka hapa parce que tunaongea deja mbele ya we baba wa Charlie.
Okay, asante tena. Karibuni tena. Mila yetu tunapendaka sana mtoto vile anaoeshwa. Sio tu mtoto ni wapongo kama mfichika mtundu. Asikamatwe na wawindaji. Kama wetu alitoka akamatwa na wawindaji na mkamkamata kabisa. Ah, ni wenu. Pongo mshanibambia. Sasa mama, Charlie, ndio yangu. Ah, bwana njoo bwana. Mama, unamuona uko tayari?